Imetajwa kama njia moja ya kujieleza na kutazama ulimwengu.
World with smiles, beautiful things.
Kwake Dennis Kioko, sanaa imempa nafasi ya kubugia aina tofauti za sanaa.
I'm Dennis Kioko. I'm an artist. Nafanya painting. Apart from, let's say, in art in general, nafanya different types of art.
Aidha, anaeleza kuwa kitu chochote kinaweza kuwa sanaa, kwani katika ulimwengu wa sanaa hakuna sheria, cha muhimu ni ubunifu.
Art tu ni life, yani ni vitu zenye tuna live, vitu zenye tunafanyanga. So actually si kitu complicated. So actually the way you walk is art, the way you think is art, the way you operate is art. So basically art is simple, yani art is life. Art is a source of employment. You can use your art to make money. The simple things you usually do, actually hata kushikanisha hiyo clay watu walikuwa wanacheza nayo, actually nowadays you can change it to money.
Anatoa changamoto kwa wasanii wengine haswa wanaoibuka kujizatiti na kujitokeza ili kazi yao ionekane.
Art imenimake at least nikatoka nje, nikaenda exhibitions, na hizo exhibitions zikalead to something bigger. Like for the first time nilifeature kwa event ilikuwa huku Machakos on March, ilikuwa inaitwa, actually niko na sati yenyewe, ilikuwa inaitwa National Art Fest, ilikuwa huku Machakos. And then through hiyo nikapata pia kwenda kwa event ingine ilikuwanga last week, ilikuwanga ni National Year of Culture and Symposium Residency. So basically ni kusema art inaweza kupeleka many places. Chenye iko ni usigoje watu wakukujia kwa nyumba, toka nje upate exposure. The more unapata exposure, unapata more opportunities, and then you connect, you network, even the opportunities zina come through.
Faith Ndeto, Undugu TV.